Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. Video ya kwake Paula akiwa na nyonya ice cream imemfikia Juma Lokole, anko wake na Paula. Video hii imemfikia na watu wanaanza kusema kwamba hili litakuwa ni dongo kwenda kwa upande wa pili. Yani itakuwa ni dongo la Paula akimrushia Rayvanny, kwamba wataalamu wa mambo jamani, sio mimi, wanatafasiri kwamba itakuwa Paula akaamua kufanya hivyo makusudi, na akionyesha kwamba alipokuwa mwanaume wake aliyokuwa naye ambaye ni Rayvanny alikuwa mambo yake alikuwa sio makubwa kiasi hicho, alikuwa ni mambo madogo madogo. Wanasema kwamba alikuwa na kibamia, sio mimi jamani. Kwa hiyo ni maneno ya walimwengu, alikuwa na kikosa hivyo, nakwambia amepata kitu ambacho kinaendana na yeye. Kwa hiyo kitu ambacho kipo kinampa furaha. Kwa hiyo watu wanatafasiri, mtu analamba ice cream, lakini bado mtu anatafasiri vibaya kabisa, ni negative way, badala ya kufikiria tu kwamba mtoto anaenjoy. Lakini watu wengi wanakwambia amefanya makusudi ili kuonyesha kwamba yeye sasa hivi yupo na mwanaume mashine, sitaki kibamia, mwanaume mashine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Juma Lokole pia akachukua video ya kwake Paula, video ambayo kimuonyesha akiwa na lamba ice cream hiyo, na Juma Lokole akaja akaposti hapo. Hebu tuangalie kwanza hiyo video, alafu tuone pia maoni ya watu wanasema nini kwenye comments. Kwa hiyo kuangalia video, Juma Lokole yeye alikuja akacheka sana, akasema da, haya bana ankoli. Huyu hapa haja kwamba hapa kuna shida, hapa kuna shida mahali hapa, sio fumbo hili, sio fumbo kweli, kwamba alikokuwa kulikuwa na kibamia, sasa amepata tango, ni mwendo tu wa kufyonza. Sasa kwamba just imagine hadi text ya mbona huko kimya, inakaliwa kimya, mapenzi ya jamani, haya bana ni hatari. Anasema sijui nani kamfundisha huyu mtoto ya mambo ya ajabu. Sijui nani kamfundisha huyu mtoto haya mambo ya ajabu. Wasema mbona mvivu, kama ndo hivyo anachokifanyaga basi hapo amechemka, hajui haya mambo. Kama ndo hivyo anavyofanyaga basi amechemka, hajui haya mambo. Wataalamu wa mambo wanakwambia atakuwa amechemka, maana anakosea anavyofanya. Wanasema kwamba ingia kwenye group letu upate fursa ya kwanza. Wanasema kwamba ila watoto mwaka 2000 kwanza wanakuwa haraka, pili wana mambo ya ajabu sana, alafu ni majambazi, wezi wa wake za watu, wezi wa ume za watu. Yani mwaka 2000 sio na shida gani? Ndio maana tulitangaziwa ilikuwa ni mwisho wa dunia. Mtangaziwa ilikuwa mwisho wa dunia, alafu watoto wakazaliwa. Okay. Unasema kwamba kama wewe ni shabiki wa haya mambo basi usisahau kufollow. Unasema kwamba kwa wale wanaopenda kucheka mpaka mbavu ziume basi njoni. Sema hicho ndo anachokijua. Masomo yamemshinda, masomo yamemshinda, amebakiza maujinga ujinga hayo tu. Kwa sababu dogo inaonyesha anapenda sana haya mambo, anapenda sana mijegeje. Anapenda mijegeje, anapenda mambo, anapenda mijegeje. Okay, kafanya makusudi kutamanisha wanaume. Ilikuwa hakuna haja ya kupost kwenye mitandao ya kijamii. Kwani ukila peke yako ya nini kutupostia sisi? Huu ni ujinga tu. Juma Lokole, mwambie ankoli wako aache mambo hizi. Aache mambo hizi. Anasema Juma, akili yako ilivyo chafu sasa na Pau asilambe ice cream jamani, ila nimecheka sana. Inaonekana huyu mtoto pia akili zake ziliko huko huko tu. Yaani anakofikiria ni hayo hayo maujinga ujinga. Hana chochote cha kumshauri hata mama yake kwenye maisha yake. Ni kuwaza tu ujinga, shule imemshinda, anafanya mambo ya kijinga tu kila kukicha. Huyu anasema kwamba du, I say, huyu mtoto huyu kashashindikana kabisa. Mimi simuwezi hata kwa bure. Mimi hata unipe bure simuwezi kabisa. Huyu anasema kwamba mikopo ya simu, mikopo ya simu karibu, okay. Unasema kwamba umepata size yako Paula, mtoto mdogo, unajua mambo ya kijinga kijinga tu, hauna kitu chochote cha maana unachokijua. Yaani kifupi ni kwamba tunakuelekea tutakuwa na wazee wa ajabu sana.
Nchi hii itakuwa na wazee wa ajabu sana, kwamba kina Paula sasa mshafikia kwa wazee, mimi ni mzee na wengine wengine ambao tunawaona ni wazee, wazee wa kina Baba Levo, wazee kina Mwijaku, wazee kina Ustaz Juma na Msoma, Hechi Baba, watakuwa ni wazee baadaye, kwa watakuwa na mambo ya ajabu sana wanakwambia. Anasema sijui nacheka nini bwana, mimi napenda sana huyu binti, nampenda sana huyu binti, nampenda sana yani sana. Mungu akufanyie wepesi kwa kila jambo Paula, yani nakupenda mno, yani basi tu. Anampenda sana Paula, amesisitiza karibia mara tano hapa, anakuambia nampenda sana huyu binti, nampenda sana. Kwa hiyo yeye kwa chochote anachokifanya Paula anapenda sana, kila kitu anachokifanya Paula anavutiwa sana, ndio maana anakwambia sijui nini tu, na Mungu akuweke kwa ajili yangu. Huyu anasema kwamba aha, ila mtoto huyu basi tu, ila ni kazuri lakini, ni kazuri lakini. Wasema mambo ni hatari, dudu la yuyu sio mvivu, mvivu huyu, akili yake ya kijinga sana. Mvivu lakini akili yake ni ya kijinga sana. Huyu anasema kwamba Trump, haya bana, sisi yetu macho, hayo ni mambo ya Azam. Wasema unamisi, umenamisi anko wako, tabia mbaya hii, you only think bad. Juma Lokole, unafikiriaga tu mambo mabaya. Hujui yeye hapa anajilambia zake ice cream na wewe unatafasiri vibaya. Kwani nyinyi mmeelewa nini jamani? Mmeelewa nini hadi mnaanza kucheka? Juma Lokole, mmeelewa nini? Sasa kwamba ukwaju jamani, ni mwendo wa kulamba ukwaju tu. Wasema kwamba kwa nini lakini jamani? Wasema kwamba aisee, huyu mtoto bana amemkosa mwanaume wa kumnyosha, ndio maana anafanya haya yote. Anataka tu jamani kuwatamanisha. Wanasema kwamba nimecheka, nicheke kwanza mimi. Mbona ni kawaida tu jamani, lakini mbona haya mambo ni ya kawaida sana, haina haja ya kushangaa hivyo, ni kawaida sana. Sisi huku mjini tunafanya mno. Anasema napenda mimi jamani, napenda mimi. Wanasema shame on you, jiheshimu Juma Lokole. Wanasema nalamba nini hiyo jamani, hiyo si ni koni au? Wanasema ndio maana shule imemshinda. She's missing someone. Sasa mtoto anawaza vitu vya hovyo tu, hana hata kitu ambacho anakiwaza cha maana, ni ujinga mwingi tu kichwani. Sasa biashara matangazo, astaghfirullah. Sasa kama violence, anajua hicho tu kilichobaki kichwani mwake, bado hajajua vizuri, lakini ajifunze. Jamani, hao ni wataalamu wa mambo wakijaribu kutoa komenti zao hapa kwa mwanadada Paula baada ya kuwa ameposti hiyo video akimuonyesha analamba ice cream, na Juma Lokole amemtafasiri vibaya sana huyu binti. Wanasema kwamba inaonekana kwamba yeye anafanya hivyo kwa makusudi kuonyesha kwamba yeye ni mtaalamu wa hizi mambo. Sio na maoni gani? Weka comment hapo chini tutapita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza katika kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia na taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.